Tumesha kufikisha kwenye eneo la shule. Tena umewahi. Chakwa, mwendo wa ngiri mkia wa njiwa. Tumekuwaisha mapema kabisa. Yaani umefika kabla ya wanafunzi wenzio kufika. Wewe umekuwa wa kwanza. Na leo umewahi namba. Swala la namba hautosumbuliwa wala hautochapwa. Hivyo basi tunakutakia masomo mema. Nenda shuleni. Ngoja nikupe taklima kidogo. Kuwa makini na hii pesa, itumie kwa ajili ya matumizi yako ya shuleni. Kamata,
Asante, nashukuru.
fanya matumizi yako madogo madogo. Au unasemaje marehemu mwenzangu?
Ni kweli kabisa, lakini hakika wewe umekuwa ni marehemu mwenye roho nzuri sana, na laiti tungekuwa duniani ningekupa dada yangu.
Acha uchawa, acha uchawa, acha uchawa. Yaani unaleta uchawa hadi kwa marehemu. Hii imekaaje kaaje? Machawa hadi marehemu. Mimi nilijua ni duniani tu. Acha shobo, usipende kudadia gari kwa mbele. Shauri yako, utauponza. Tuondoke.
Ah, mrembo, haina haja kulipa nauli. Cha msingi tunipe namba yako ya simu, tutawasiliana.
Oh, namba yangu.
Ndio, namba yako.
Sasa nisikilize. Mimi siwezi kuandika namba yangu kwenye simu yako, labda wewe uandike kwenye simu yangu.
Hiyo haina shida, cha msingi tu nitafute. Kwani mimi
Sawa, nitakupigia.
ni bodaboda tajiri sana hapa mtaani. Kote wanajua mimi nipo kwa ajili yako wewe. Na subiri kwanza, mbona haraka kiasi hicho mchumba? Ah, jamani. Kwani wewe hutaki chips jamani mrembo? Mtoto mzuri kama wewe anatembea kwa mguu.
Sawa, nitakupigia.
Mama. Mama, shikamoo.
Unasemaje?
Mama, matokeo ya muhula wa pili mimi nimekuwa wa kwanza. Yaani kiufupi mama, nimefaulu. Tena ufaulu wangu ni mzuri kabisa. Nimepata grade A.
Na wewe unalia nini hapo?
Mama, sijui nina mikosi gani. Katika asilimia 30 nimekuwa 29. Lakini ni bahati mbaya.
Pole mwanangu eh? Ba. Pole kipenzi changu. Pole, nyamaza usilie. Nyamaza. Basi nyamaza. Futa machozi, nyamaza. Sikia nikwambie mwanangu. Wewe umefeli mtihani darasani. Hujafeli maisha. Maisha nimeashika mimi. Usukani dereva ndo mimi hapa. Sawa mwanangu? Kila kitu kitakuwa sawa. Ah, wewe lete mtoto. Unajichekesha chekesha nini? Pumbavu. Sasa hii ripoti nabadilisha. Ripoti yako naandika jina la dada yako. Na ripoti ya dada yako naandika jina lako wewe. Na baba yako hatakiwi kujua chochote. Umenielewa? Hatakiwi kujua chochote. Ole wako sema. Na Ukisema chochote kwa baba yako na kufanyaje? Nakuua. Haya, ndani. Ndani. Pi! Pi! Macho! Abe. Fanya haraka njoo hapa.
Mama Ndima akiacha hiyo.
Nani amekula hii mboga?
Mama.
Sasa hivi nimeacha hii mboga jikoni na nimeenda ndani kuchukua nazi. Nani kala?
Sasa mwanangu bila kuwa na tabia kula mboga. Muulize mwanangu unapiga tabia ajabu.
Macho! Macho! Njoo sasa hivi. Fanya haraka bwana. Kwa nini umekula mboga? Nakuuliza kwa nini umekula? Kwa nini umekula mboga? Kwa nini umekula mboga? Sasa mtoto wewe una akili wewe. Sasa umekula mboga tunakula nini usiku? Eh? Nani amekula? Kama sio wewe.
Mimi nikaa nasoma ndani.
Inamaanisha ndani kuna watu wangapi? Kuna watu wawili tu. Pia jana nani amekula? Kama sio wewe mtoto wewe, usioridhika, usiokubali.
Napenda kuchezea simu, utaumwa macho muda wote.
Sana kumwacha macho. Unajua tena ndio vitu vya kupotezea muda.
Napenda sana kuchezea simu.
Kwa mida hiyo upo hapo hapo sema kwamba umemizi tu nikushika.
Sio nimemisi kidogo. Nahitajika na wewe hizi nguo nisaidie kukunja.
Sasa kweli nguo hizo tu mke wangu zinakuwa nyingi mpaka unashindwa kukunja.
Alafu nimesahau jana kuhusu matokeo ya watoto wako. Maana waliponiletea hizo karatasi na ni muda uliorudi nimeshindwa kukupa hizi ripoti. Angalia, utajua mwenyewe kinachoendelea huko. Nipe kuambia chochote.
Eh? Ina maana Macho amefeli, amekuwa wa mwisho.
Utadili mwenyewe na watoto wako, mimi sitaki kutia neno hapo.
Wewe Macho Mataro. Macho. Njoo hapa. Na dada yako.
Salamu yako siku ya leo. Salamu yako sitaki kabisa. Sitaki kuisikia. Wewe, hiki nini naonesha? Imekuwaje umefeli mpaka umekuwa mwisho? Yaani katika watoto 130 wewe umekuwa mtoto wa 129. Ina maana siku hizi shuleni uendi kusoma? Unaenda kufanya mapenzi huko shuleni au? Yeah, umeshakuwa sasa hizi. Sasa hizi umeshakuwa tena mambo ya masomo yataki au? Yeah. Naongea na wewe, humtelewa kwako sio kwako. Ili ripoti. Ili ripoti sio kwako hii. Yaani bia ambayo nilikuwa naona kwamba kidogo ndio ilikuwa naona shida shida kidogo. Yaani mpaka amekuwa wa kwanza, wewe umekuwa wa mwisho. Yaani wewe umekuwa nini wa mwisho? Yaani wewe ndio yaani ili ndio ni mtoto chake mreno tana yento kimretana kazi yonse. Wewe lini ndio warucho mkuyara barwa wa mwisho kumtia. Na kati kwa kulia mtoto kuongoza. Yaani mimi napoteza gharama zangu. Najua kwamba kesho na kesho kutwa utasite. Kumbe unaenda kufanya nini sijui unaenda kufanya malaya huko. Hata shuleni inawezekana uende. Wewe huyo kaka yako anakuja anakuwa shuleni.
Baba, siku moja moja sana. Na wakuchelewa.
Wewe unaenda kukaa wapi unapotoka hapa nyumbani kwamba unaenda shuleni? Yaani mke wangu.
Sema ukweli usaidiwe, uje shule.
Yaani mke wangu. Huyu sina hesabu ya kumpa. Nikimpa hesabu huyu naweza nikampa hesabu nikamuumiza bure, baadaye watu mkaniona mbaya kabisa hivi. Yaani huyu wewe ndio utaangalia hesabu ya kuumba huyu.
Usipandishe sukari mwanangu. Atakuja kukuua Mungu. Achana nao. Hao ndo watoto.
Sikutegemea kitu kama hiki.
Ndio ishakuwa mume wangu. Achana nao.
Chukua uchafu wako hata na usingeniletea. Ni mwanangu. Hongera sana. Hivi ndivyo ninavyotaka. Yaani mimi hapa ndio haki yangu sasa. Mimi nilipokuwa nateseka. Yaani mimi nilipokuwa nasoma kule kwetu katika shule yangu Tarime pale, Lebu pale. Sijawahi kuwa namba 2 wala namba 3 hata siku moja. Mimi namba 1 tu. Uliza wote pale, wananifahamu wote pale. Wote uliza wote pale kina Nyambari Nyanguni tuliosoma nao pale. Unaona? Wananijua vizuri pale. Sawa?
Ndio baba.
Asante kwa hii. Hii mke wangu hii kaitunze hii. Hii itatunzwa, lakini hii sitaki tunzwe ndani mwangu.
Sawa.
Sasa kitu ambacho nakwambia, ondoka hapa kwanza nisije kukuona. Hebu kuona mlisha. Ukanjo. Yaani wewe nitakutafutia zawadi nzuri. Tafuta sehemu nzuri nitakuletea zawadi nzuri na nitakupeleka nitakutoa. Nitafuta sehemu nzuri nitakupeleka kwenda kwenye.
Na mawasiliano na baba.
Au usiwe na shaka. Yaani nakupeleka mpaka Man City.
Sawa baba, nitafurahi sana.
Basi mkiangalia kwa Diana.
Sawa?
Nenda na wazungumza baba.
Mama bana, asante baba.
Kwanza nenda na hizi nguo kabisa. Shika kaka. Beba vizuri. Ah, na nguo tu zinakushinda hizo. Pole mama.
Kijana, njoo hapa.
Shikamoo.
Upo sawa kweli wewe?
Kivipi mzee wangu? Mbona mimi niko sawa tu?
Hauhisi utofauti ndani ya mwili wako?
Yaani sikuelewi mzee wangu. Sipo sawa ni kivipi? Mbona unaniacha kwenye njia panda?
Wewe haupo sawa. Kama ungekuwa upo sawa, usingeongozana nao marehemu hao.
Ina maana huyu anatuona ama anaongea porojo zake tu?
Hapana, atakuwa anahisi. Maana binadamu wana hisia kali. Binadamu akipishana na kitu cha ajabu kama malaika au majini, Vinyeleo husisimka. Itakuwa mwili wake tu umesisimka na vinyeleo vimesimama. Amehisi kitu, lakini kutuona sidhani. Hebu ngoja nikahakikishe kama anatuona au la.
Emtoa kono lako hapa.
Anatuona tena, anatuona vilivyo. Huyu inaonekana ana nguvu za giza, ana nguvu za ziada, anaonekana ni mshirikina kwelikweli. Hapo alipo ana chale mwili mzima mpaka kwenye makalio.
Pole sana. Haupo sawa. Fanya ibada. Una mzigo mzito.
Kumbe ni mtu. Hivyo basi kuwa makini endapo ukitembea hata kwenye maeneo ya watu wengi, hususan kwenye masoko, sehemu yoyote kwenye mkusanyiko wa watu wengi, unaweza ukapishana na watu wengine. Sio watu, ni majini watu. Unaweza ukapishana hata na machuma ulete. Kama Kariakoo, unaweza ukatembea ukapishana hata na majini na mizukule na vigagula, vitu vya ajabu ajabu. Tuondoke, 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 tuondoke.
E mama, nisikie nilipo, moyo wangu umejaa majeraha, nataka kusikia sauti yako tena, hata kama ni ndotoni. Mama, mama uko wapi? Naumia moyoni, kila siku machozi yananitoka kimoyo moyo.